Priva, tuko kwenye hafla ya Azam dhidi ya Yanga ambayo Azam Media ambao wamesaini contract ya miaka 10 yenye thamani ya bilioni 4.8. Ni kwanza ni mkataba wa namna gani kwa Yanga na Azam wote kwa ujumla?
Bilioni 30 kwa miaka 10 ni mabadiliko makubwa. Nadhani wanaposema kwamba wanataka kubadilika, tunaanza kuona dhamira yao. Unajua kama kuna vitu ambavyo Yanga walikuwa wakituacha hoi ni michoro, eh? Yaani kila kukicha walikuwa wanakuja na michoro, lakini ilikuwa haikamiliki. Lakini finally wamekuja na mchoro ambao umekamilika sasa. Kwa mara ya kwanza naiona Yanga inakuja na mchoro ambao umekamilika. Mchoro wa bilioni 38 kwa miaka 10, na hiyo ni Yanga TV pekee imeuzwa. Hii manake thamani ya Yanga inakwenda kukua. Tumekuwa na tabia kusifia vilabu vya Misri wapi ni matajiri. Miongoni mwa utajiri wao mkubwa ni namna gani ambavyo wanatengeneza mikakati ya kuingizia pesa. Mojawapo ya mkakati wa kuingizia pesa Yanga ambao wameuona ni kupitia Yanga TV. Sikumbuki mara mwisho klabu kusaini kandarasi kubwa namna hiyo yenye takriban bilioni 30 kwa miaka 10. Nchi hii sikumbuki, kama ipo utanikumbusha. Kwa hiyo kama hakuna basi ni historia imeandikwa na niwapongeze. Vilabu vingine naamini vitaiga kwa sababu ni jambo zuri, na kimsingi wanaposema wanataka kubadilika, tumeanza kuona mabadiliko si kwenye makaratasi, si maneno, si porojo, si mbombela. Mabadiliko lazima yaonekane wazi wazi, na hiki tumechokiona ni mabadiliko ya wazi. Milioni 200 kwa mwezi, manake mishahara tu ya wachezaji itatoka kupitia Yanga TV. Yaani mishahara tu Yanga TV inalipa wachezaji. Kwa hiyo naona wanakuelekea ni sehemu sahihi. Labda tu mabadiliko wanapaswa kuyafanya ni ndani ya uwanja, ila kwenye eneo la marketing, kwa maana branding, wamefanya jambo kubwa sana la kupongezwa.
Tunaona baada ya kutajwa tu miaka 10 kama kuna watu waliguna chini chini kwamba miaka 10 ni mingi namna hiyo, wako sawa ama kuna sehemu wamefeli hapa kwenye miaka?
Unajua, unapofanya jambo lolote lazima ufanye utafiti na lazima uoneshe kwamba katika miaka 10 iliyopita ulipokuwa na Yanga TV labda uliingiza kiasi gani cha pesa, na ukitaka kufanya valuations ya miaka 10 inayokuja tena na utaingiza kiasi gani cha pesa. Na naamini issue, unajua kuna vitu viwili. Kitu cha kwanza kuna risk na assurance. Walichokiangalia Yanga zaidi, wamepunguza risk lakini wameongeza assurance. Wameongeza assurance kwamba ndani ya miaka 10 watakuwa na bilioni 38. Wamepunguza risk ya kukosa hiyo bilioni 38 ndani ya miaka 10, kwa sababu you never know. Inawezekana huko baadaye mambo yakavurugika, klabu ikaporomoka kiuchumi, isiwe bora katika ubora huu ambao tumekuwa tukiiona. Kwa hiyo naona walichokitarget zaidi, na siku zote hata wewe ukifanya biashara siku zote kama unataka uhakika, angalia zaidi assurance. Ukiamua kutake risk unaweza ukafanikiwa ama ukafeli. Kwa hiyo walichokiangalia Yanga zaidi ni assurance kwamba ndani ya miaka 30, miaka 10 tuna uhakika kupata bilioni 30. Lakini hawakuweka risk kwamba eti unajua 2027 tunaweza tukawa na thamani kubwa zaidi ya hiyo. Una uhakika gani? Kama huna uhakika, hichi ambacho kinakuja mezani cha muhimu. Na siku zote Waswahili wanasema ndege wawili walioko mkononi wana thamani kuliko ndege 30 walioko porini. Kwa Yanga wamedeal na ndege ambaye yuko mkononi kwa wakati ule. Wameangalia umuhimu wa kuhakikisha kwamba wana uhakika wa miaka 10 wanaingiza pesa.
Tutegemee na vilabu vingine kwa sababu penye Yanga kuna Simba, ameongezeka Azam na vilabu vingine, tutegemee hawa nao wakifuata nyayo hizi za Yanga ambazo wamezingia leo.
Ya, wanaweza wakafuata, na wanaweza wakafuata kwa njia nyingine tofauti, wanaweza wakaja na dau kubwa zaidi, wanaweza wakaja labda miaka 5. Naamini wataiga, na siku zote unajua maendeleo huigwa. Maendeleo huigwa. Na siku zote huwezi kupata maendeleo bila kuwa na mafanikio. Na mafanikio ni lazima pia uangalie waliopata maendeleo walifanya kitu gani kufikia mafanikio ambayo wameyapata. Kwa hiyo mimi naamini Simba watakuja, na naamini watakuja. Naamini pia Azam na wenyewe watakuja. Vilabu vingine vidogo vidogo na vyenyewe unajua kuna shida kubwa kwenye idara za habari za vilabu vingi vya Tanzania. Kuna vilabu vingi kwanza havina platforms sahihi za kutoa habari, na ni kwa sababu wanachukulia poa. Leo hii unakuta timu inacheza hawaweki lineup mtandaoni, timu inacheza hawana hata video kokote katika YouTube online zao. Kwa hiyo ni lazima watambue umuhimu wa mitandao ya kijamii, una thamani kubwa sana kwenye dunia inayokwenda. Hii dunia inayokwenda baadaye, niamini mimi, itakuja kuwa na nguvu kuliko redio na TV. Online si YouTube, Instagram, Facebook na Instagram. I mean na Twitter. Kwa hiyo naamini hivi vilabu vinapaswa kuiga kutumia mitandao yao ya kijamii vizuri. Si tu vilabu, hata wachezaji.
Tuna wachezaji mitandao ya kijamii wao wanachoposti kila hatua dua, sijui, yani hawa concentrate na professionalism ambayo itawafanya watu waone biashara kwao. Ukiwaona wachezaji wetu wengi ni maarufu lakini hawauziki kwa sababu hata kwenye mitandao ya kijamii wenyewe hawajipambanui. Tazama Yanga imejipambanua kwenye mitandao ya kijamii, imeingiza pesa. Kwa hiyo wachezaji pia, hata viongozi wa Yanga wanapaswa kuwafundisha wachezaji wao namna gani ya kutumia mitandao ya kijamii kwa sababu inalipa.
Priva, tukiachana na hili swala tukirudi kwenye masuala ya usajili yanayoendelea sasa hivi. Kuna picha zimevuja za Shaban Juma. Kama itakuwa ni sahihi Yanga wamemsajili, huu ni usajili sahihi kwa upande wa Yanga?
Ya, mchezaji wa timu ya taifa ya Kongo bro, ni msajili mzuri na walikuwa wanahitaji wachezaji wa level hizo. Ila naamini ni challenge kwa Kibwana, lakini pia ataenda kuongeza value moja kwa moja kwenye kikosi. Aliwahi kuwa mchezaji bora namba 3 misimu miwili mfululizo akiwa na AS Vita. Amecheza timu ya taifa ya Kongo, na mchezaji akicheza timu ya taifa ya Kongo maana yake ana uwezo mkubwa, na itaenda kuongeza value kwa sababu ukiwatazama Yanga sasa hivi wana Mukoko anacheza timu ya taifa ya Kongo, ukiongeza pia huyo Juma Shaban timu ya taifa ya Kongo, maana yake tayari unakuwa na partnership ya wachezaji ambao ni wachezaji wa kutegemewa kwenye mataifa yao. Na kwa kuwa Shaban Juma anakuja hapa akijua yeye ni mchezaji wa timu ya taifa ya Kongo, lazima atapambana kuhakikisha analinda nafasi yake kwenye timu ya taifa, na kupambana huko ndiko kutakaoenda kuongeza chachu na mafanikio makubwa kwenye klabu hiyo. Lakini bado naiona Yanga ikihitaji wachezaji wengine zaidi kuliko Juma. Yanga inahitaji washambulizi. Tofauti kubwa iliyoko kati ya Simba na Yanga ni washambuliaji. Brother, tofauti kubwa ambayo naiona ambayo Simba wanazidi sana Yanga ni washambuliaji wao. Kwa sababu ukienda Yanga humuoni Mugalu, humuoni Kagere, humuoni John Bocco, humuoni Louis Miquissone. Lakini ukija eneo la kiungo wachezaji ni wale wale, ukija eneo la ulinzi ni wale wale. Na hata ukitazama Yanga msimu huu wamepitwa na Simba takriban alama 6. Na kama Simba atashinda mechi zake zote atampita Yanga alama 9. Maana yake ni kwamba ni michezo mitatu peke yake. Kama mmeweza kushindana kwa michezo mitatu, maana yake kuna kitu Yanga anahitaji kuongeza ili waweze kuboresha mechi zao. Kwa sababu katika hizo michezo mitatu Yanga kapata alama 4 kutoka kwa Simba. Kwa unagundua kwamba Yanga shida kubwa ni washambuliaji wake, ndio tatizo lao kubwa. Na hata ukiangalia kwenye takwimu zao utakuta wamezidiwa kwenye takwimu kwenye eneo la ufungaji. Ndio shida kubwa ambayo naiona kwa upande wa Yanga. Kwa hiyo hapo ndo sehemu wanapaswa kwenda kuboresha. Kuna wachezaji wengi sana ambao wanaweza akafaki, na mtu kama Fiston Mayele ambaye anacheza AS Vita misimu takribani 4 kafunga zaidi ya magoli 10. Ni miongoni mwa washambuliaji ambao mimi naamini anaweza akawasaidia. Ni aina hiyo ya washambuliaji. Unahitaji mshambuliaji ambaye angalau misimu mitatu iliyopita ana zaidi ya goli 20. Si msimu mmoja amefanya vizuri, no, misimu mitatu nyuma ana zaidi ya goli 20. Kwa hiyo naamini wakiboresha katika eneo hilo, msimu unaokuja tutapata ushindani mzuri.
Priva, soka letu limekuwa kwa kiwango gani? Kwa sababu tunaona level ya watu kama kina Shaban Juma zamani tulikuwa tunawasikia tu, na sasa hivi tuna Yanga wameweza kubatwa na vilabu mbalimbali, kwa sababu Shaban Juma alikuwa anahitajika mpaka na Al Ahly na vilabu vingine vya nchini Saudi. Soka letu limekuwa kiasi gani ama limekuwa na mvuto kiasi gani mpaka hawa wachezaji wakubwa wanapata nafasi ya kuja kwetu?
Pesa imewekwa, vilabu vimejizatiti, financially tuko vizuri sasa hivi. Tazama mfano hata dili la hela bilioni 30, maanake vilabu vinakuwa na jeuri ya kwenda kusajili wachezaji wakubwa namna hiyo. Kwa nadhani mapinduzi ya kiuchumi yametusaidia sana Tanzania ligi yetu kukua, na naweza nikaamini kwa sasa ligi ya Tanzania inakuwa kwa kiasi kikubwa kuliko hata ligi ya DR Congo. Ligi ya Tanzania sasa hivi ni kubwa kwa sababu tazama vilabu vya Tanzania vinapokonya wachezaji kutoka timu za Congo. Kwa hiyo naamini ligi yetu inakuwa na inakuwa kwa sababu kiuchumi tumeanza kukua. Uwekezaji kina Mo wanaweka bilioni, wanaingia kwenye transformation ya bilioni 20 hajaweka, lakini ile dhamira ya kutaka tu kutoa ile pesa, kila mwaka natoa ruzuku ya 1 billion. Ukija kwa GSM ambao amewekeza almost si chini ya bilioni 5 kwa klabu ya Yanga kuelekea mabadiliko usajili. Ukirudi kwa Azam vile vile wamekuja kwenye ligi wameweka kiasi kikubwa cha pesa. Udhamini wa jezi ambao tumeona kwa Simba bilioni 1. Unaweza kutafuta hapa East Africa ukakosa timu ambayo inaweza kupata udhamini wa bilioni 1 kwa jezi. So nadhani financially tunakuwa na ni ile ndoto na kiu ya watazamaji wengi na Watanzania wengi kutaka kuona ligi yetu inakuwa na inashindana kimataifa, ndio tunayoiona, na hata ukitazama Simba walichokuwa nakifanya kimataifa inadhihirisha hilo.
Priva, swali langu la mwisho kabisa. Tarehe 3 tulikuwa tuna dabi ya Simba dhidi ya Yanga.
Tunaenda kutokana na matokeo yaliyopita na ubora wa timu hizi mbili, tunakwenda kutegemea dabi ya namna gani siku ya tarehe 25?
Dabi yetu haijawahi kuwa rahisi, haijawahi kuwa ndogo, haijawahi kupoteza ladha. Yaani hata kama Simba awe nafasi ya 10 au Yanga awe nafasi ya 7, dabi yetu itazidi kuwa ngumu. Na sasa hivi Simba na Yanga zimekuwa bora, zinashindana kiuchumi, hakuna ambaye wachezaji wanalalamika mishahara. Kwa hiyo tunaenda kutegemea kuwa na dabi bora, na sasa hivi naamini miongoni mwa zile dabi bora na za kuvutia sasa hivi Afrika ya kwetu inaweza kuwa namba 1. Na ina ubora gani? Kwa sababu Yanga wana kiburi, kwa sababu wao hawako katika ule ubora ambao Simba wanao, lakini wana kiburi kwamba sisi tunawamudu Simba. Lakini Simba na wenyewe wanajeuri kwa sababu wamefanya makubwa kimataifa, wamebeba ubingwa back to back. Kwa hiyo ni mechi inaenda kumkutanisha mtu mmoja na kiburi na mwingine mwenye jeuri. Wow, it's going to be ni miongoni mwa dabi ambayo itakuwa na mvuto wa kipekee. Na mimi nitavutia kuliko hata dabi ya mechi iliyopita.
Asante sana.
Nashukuru.